Lina kichwa Malaika Gabrieli sio Malaika Jibril. Malaika Gabrieli sio Malaika Jibril. Kwa nini tunajifunza somo hili? Kwa nini tunajifunza somo hili? Tunajifunza kwa sababu kwa miaka nenda miaka rudi kumeaminishwa katika nchi za Afrika Mashariki miaka hasa ya 90 kuja mpaka miaka ya 2000 kwamba Malaika Gabrieli ndiye Malaika Jibril, kwamba Jibril wa kwenye Qur'ani ndiye malaika huyo huyo Gabrieli aliye ndani ya Biblia. Na tangu Uislamu umekuwa ukihubiriwa Tanzania kwa mfumo wa kimihadhara, yako mambo mengi katika Uislamu, yako mambo mengi katika Qur'ani yamekuwa yakinasibishwa, yamekuwa yakifananishwa, yamekuwa yakionyeshwa kwamba yanafanana na mambo yaliyoko kwenye Ukristo. Tumekuwa tukifundisha masomo kadha wa kadha hapa, na leo sasa tunazama kwa ndani sana kujifunza somo hili lenye kichwa Malaika Gabrieli sio Malaika Jibril. Tunajifunza somo hili tukiligawa katika vipengele 10. Kipengele cha kwanza, hoja za Waislamu za kuamini kuwa Malaika Gabrieli ndiye Jibril. Kipengele cha pili, je, malaika ni viumbe wa namna gani? Kipengele cha tatu, maana ya neno Gabrieli. Kipengele cha nne, maana ya kujua tofauti ya malaika Gabrieli na Jibril. Kipengele cha tano, je, cheo cha malaika Gabrieli ni sawa na Jibril? Sita, mafundisho yao kuhusu Roho Mtakatifu. Saba, je, malaika Jibril alipeleka utume kwa Wayahudi? Nane, namna malaika Gabrieli anavyowatokea watu ni sawa na malaika Jibril? Tisa, je, Allah Mungu anayeabudiwa na Waislamu anawatuma viumbe wa namna gani? 10 na mwisho, nini mwisho wa viumbe hivyo anavyovituma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja sasa twende katika kipengele cha kwanza ambacho kinasema hoja za Waislamu za kuamini kuwa malaika Gabrieli ndiye malaika Jibril. Waislamu wana hoja kadhaa ambazo zinawafanya waamini kwamba malaika Gabrieli ndiye malaika Jibril. Yako maandiko kadhaa ambayo yamekuwa yakisomwa, mfano Surat Maryam, yani maana yake sura ya 19 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muisha sharia yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Kwa hiyo anasema hapo Jibril anamtokea Mariamu. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 wanaoanisha na andiko hili na kusema Jibril ndiye Gabriel. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Maandiko hayo mawili wanayatumia wakijaribu kufananishia kwamba yule aliyemtokea Mariamu alikuwa katika Qur'ani anatajwa ni malaika Jibril, na yule ambaye alimtokea Mariamu katika Biblia anaitwa malaika Gabriel. Basi bila shaka wanaweza wakawa ni wamoja. Na kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad hiki hapa, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ambacho kimeandikwa na msomi mzito sana katika Uislamu Anaitwa Abdullah Saleh Farsy ambaye alikuwa ni kadhi kule Zanzibar, lakini vile vile Kenya. Alikuwa ni kadhi Zanzibar, lakini vile vile Kenya. Huyu ndugu ndiye aliyetafsiri Qur'ani yote katika lugha ya Kiarabia kutoka katika lugha ya Kiarabu na kuileta katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni msomi mzito sana. Ameandika kitabu hiki katika ukurasa wa 17a, ukurasa wa 17a, ukurasa wa 17a ambayo inaeleza namna za kuletwa wahai. Neno wahai ni neno la lugha ya Kiarabu ambayo Kiswahili ni ufunuo, namna ya kuletwa ufunuo, namna ya kuleta ujumbe. Inasema hivi: Waislamu wana itikadi kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu na vile vile Taurati ya Nabii Musa, Injili ya Nabii Isa na Zaburi ya Nabii Daudi. Vyote hivi pia ni vitabu vyenye maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini Mungu haonekani kwa macho wala hayupo mahali mahususi. Basi vipi hao mitume wamepata maneno haya? Jawabu lake ni hii: hao wamepokea ima kwa Jibrili, malaika mkubwa kuliko malaika wote wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha ya Nabii Muhammad, ya kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad kinaeleza kwamba watu wote, manabii wote, mitume wote walipewa wahai, walipewa ufunuo kutokana na malaika mkubwa kuliko wote ambaye anaitwa Jibril. Na katika Qur'ani pia sura ya 53 aya ya 2 mpaka 6, Surat Najm, yani sura ya nyota. Ukisikia unajimu, unajimu, neno jim ni neno la lugha, najim ni neno la lugha ya Kiarabu ambalo Kiswahili chake maana yake nyota. 53:2 mpaka 6. 53:2 mpaka 6 anasema kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa na hali ya kuwa anajua. Maana yake alikosa akiwa anajua. Narudia tena kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga, maana yake alipotea kwa werevu, wala hakukosa na hali ya kuwa anajua, maana yake alikosa akiwa ajui. Kwa hiyo amekosa akiwa ajui, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Hayakuwa haya anayosema ila ni wahi, yani ila ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, na yeye huyu Jibril akalingana sawa sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya yote, Qur'ani au mafundisho ya Uislamu yanamfananisha malaika Jibril kwamba ndiye malaika Gabrieli kwa kulinganisha Surat Maryam 19:16 mpaka 17 na Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 28. Sasa kwanza hapa nijibu kwanza. Je, kwa hoja hizo malaika Gabrieli ndiye anakuwa malaika Jibril? Kwa hoja hizo Jibril ndiye anakuwa malaika Gabriel? Jibu ni hapana. Msomi yoyote wa lugha anapaswa azingatie kila kitu anapokisoma na kuchunguza neno kwa neno, na likipungua hata neno moja, huyu mtu tunamkataa. Sasa hem, turudi tena kwa malaika Jibril. Alimtokea Mariamu wapi? Utaona malaika Jibril alimtokea Mariamu mahali ambapo hapatajwi ni wapi, yaani hakutaja eneo, hakutaja nchi, lakini kinachotajwa malaika Jibril alimtokea Mariamu, alimtokea msikitini, kitu ambacho kinatofautiana na malaika Gabrieli aliyemtokea Mariamu wa kwenye Biblia. Surat Maryam, yani sura ya 19 aya 16 mpaka 17. Na mtaje hii Qur'ani ndio anayoisoma. Qur'ani iliyotafsiriwa na Abdullah Saleh Farsy, toleo la 8 hili. Inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti. Alikuwa upande wa mashariki wa msikiti na akajikinga nao. Tukampelekea muisha sharia yetu Jibril huko mashariki mwa msikiti, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Huyu alikuwa upande wa mashariki wa msikiti. Mariamu wa kwenye Biblia, wa kwenye Qur'ani, anatokewa na malaika Jibril upande wa mashariki wa msikiti, kitu ambacho malaika Gabrieli anamtokea Mariamu wa kwenye Biblia sio upande wa mashariki wa msikiti. Hamtokei msikitini, bali anamtokea nyumbani. Luka 1:26, turudie tena. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, huku ametaja mpaka na mji na mahali, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema. Nirudie tena, akaingia nyumbani kwake, sio upande wa mashariki msikitini, sio msikitini. Hapa anaingia nyumbani kwake. Na hili ndilo linaonesha utofauti kwamba malaika Jibril sio malaika Gabriel. Malaika Gabrieli wa kwenye Biblia sio malaika Jibril wa kwenye Qur'an. Hilo la, kabla ya kwenda katika kipengele kingine, malaika Jibril katika Qur'an ndiyo anatajwa, analeta ufunuo, analeta ufunuo kwa manabii. Yaani yeye ndo analeta ujumbe, analeta ufunuo kwa manabii. Wakati Biblia ufunuo hauletwi na malaika Gabrieli, ufunuo unaletwa Roho Mtakatifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari, Petro wa pili, samahani, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kunena kote ni Roho Mtakatifu ndiyo anahusika. Nabii wote ni Roho Mtakatifu ndiyo anahusika, sio malaika Gabriel. Hilo linatuleta katika kipengele cha pili kinachosema, je, malaika ni viumbe wa namna gani? Je, malaika ni viumbe wa namna gani? Neno malaika limetajwa katika Biblia katika aya zipatazo 195. Neno malaika kwa ujumla wake wote limetajwa katika aya zipatazo 195 na zimetajwa mara 207 ndani ya Biblia nzima. Malaika hawa sasa anakuwa katika umbile gani? Anakuwa katika namna, ni kiumbe wa mfumo gani malaika? Malaika ni viumbe vya kiroho, ingawa vina uwezo wa kutokea katika umbile ambalo ameamuriwa na Bwana. Kwa mfano katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 tunaangalia sasa hali au sifa za malaika. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13. Je, yupo malaika aliyemwambia wakati wote uketi mkono wangu wa kuume hata atakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Mstari wa 14. Je, hao wote, yani hao wote malaika, si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Kumbe malaika wanatajwa kwamba ni roho, maana yake ni viumbe vya kiroho ambavyo vinatumika mbele za Mungu, ama wana uwezo wa kutokea katika umbile la kibinadamu. Katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaona Mwanzo sura ya 19 malaika walitokea katika umbile la kibinadamu, lakini vile vile wanaweza kutokea katika umbile la ajabu, wanaweza kutokea katika umbile la moto. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunaona malaika anamtokea Musa, malaika wa Bwana anamtokea Musa katika umbile la moto, na kijiti au kichaka kikawa kinaonekana kinawaka, lakini hakiteketei. Lakini hatuna budi kufahamu malaika hawa tabia zao zinafundishwa tofauti kati ya Qur'ani na Biblia. Qur'ani inafundisha kwamba malaika ni viumbe wasiokosea kabisa, wakati Biblia inakataa.
Inasema malaika.